Mbona tutakoma jamani? Diamond Platnumz na Zuchu penzi ni kama limeanza jana. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini hii inazidi kututhibitishia kwamba wawili hawa kweli kabisa wanapendana. Licha ya kukaa miaka mitatu, wengine wanasemaga mkikaa muda mrefu kwenye mahusiano kuna vitu vinapungua, hata kama mkija kuoana tayari mazoea kibao, yani ile kupetiwa petiwa, yani kama mtoto ama kulelewa lelewa kama kipindi kilivyokuwa naelewa, yani kuna vitu vinapungua. Yani penzi jipya ndo watu wengi sana huwa wanalisifia kwamba linakuwa na kila kitu ndani yake nini, vitu vingi sana huwa vinazungumzwa by the way ukija kwenye huo pande. Lakini kwa Diamond Platnumz na Zuchu, licha ya miaka mitatu waliokaa na mwaka huu mwanzoni tunaamini kwamba ndio waliweza kufunga ndoa kama ambavyo Shehe alituthibitishia kwamba ni ndoa ambayo aliifungisha miezi 4 iliyopita, lakini bado kuna namna ukiwatazama wanavyoishi ni kama ni watu ambao ni penzi jipya kabisa, ama ni watu ambao yes, yani hivyo hawajawahi kugombana, yani mambo yao ni shwari kila siku. Nasema hivi kutokana na alichokiposti Diamond Platnumz. Jamani, Diamond anakuambia anaishiwa nguvu, yani nguvu zinamuisha kwa penzi la Zuchu. Zuchu unampa nini kaka yetu? Zuchu hatuelewi jamani, hatuelewi. Ndio maana hata Zari anasema jamani, Zuchu anastahili tuzo. Yani kama tuzo zitatolewa za wanawake bani girlfriend bora, basi naye anastahili tuzo, kwa sababu kudate na Diamond Platnumz kwa tabia zake, end of the day ukaolewa na yeye, hata kama ni ndoa ya mkeka ambayo hivyo wameamua kuifanya hivyo, kikubwa tu kwamba tayari umeshaika historia ya yeye kukuoa, kwa sababu tunaamini kwamba hakuna mwanamke yote ambaye alishawahi kuolewa. Pete sawa, Wema Sepetu alishawahi kuvalishwa pete ya uchumba na Diamond Platnumz, kitu kama hiko, lakini kwenye suala la kuolewa ni kitu ambacho hakikuwahi kutokea. Yani hata tetesi tetesi tu hivi hakikuwahi kutokea. Kwa hiyo Zuchu ana mbengo yake, yani Zuchu kuna namna inabidi tu tumpigie makofi na tumpe kongole kutokana na hayo yanayoendelea. Bana, kupitia kwenye Instagram page yake Diamond Platnumz amemsifia Zuchu ama amemtumia wimbo ambao ni dedication kwake, anamuita Delila. Delila, unakumbuka story ya Samson na Delila kama ni mtu ambaye unasoma sana maandiko. Yes, Samson na Delila. Delila. Kuna story yao fulani hivi nayo pia ya kimapenzi. Kwa hiyo anamuita Delila. Yes, anamuita Delila wake. Kwa hiyo anakuambia amemtumia wimbo ambao ni dedication kwake, na huo wimbo umetoka kwenye EP ya Mbosso ambapo aliweza kuisikilizisha. Of course siku ya jana aliweza kuwasikilizisha watu nyimbo ambazo zinapatikana huko kwenye EP ambayo ameita Room 3. Room 3 ambayo ina nyimbo kama ngapi hivi? 6 hivi, unaona? Ina nyimbo kama 6 hivi ama 7 of course, na tunaambiwa kwamba Zuchu alishatoka, I mean Mbosso alishatokaga WCB, na hata hapo lebo yake ni kama imeandikwa Khan Music, yani sio tena WCB. Kwa hiyo sasa hivi ni mtu ambaye anajisimamia mwenyewe. Kwa hiyo hii Room 3 ni track ambayo ameweza kuitoa mara baada ya kutoka WCB, lakini bado ana ule ukaribu na Diamond Platnumz. Sasa Diamond katika harakati za kumsupport kwenye EP yake, miongoni mwa track list ama nyimbo ambazo yeye Diamond amezikubali ni wimbo unaoitwa Power. Power nimeona watu wengi sana wameusifia, hata Elizabeth Michael kuna kitu ambacho kakiposti vile vile kuhusiana na Power by the way, ama huu wimbo, kwa sababu unaonyesha maadhi fulani vya kumsifia bebe wako, ya kumsifia mpenzi wako, yani licha ya vitu vingi sana kutokea, bado ameendelea ni kupambania penzi nini, yani anaishiwa kabisa nguvu kuhusiana na mahusiano ya mapenzi lenu, yani hivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye alipost hiyo, then akaandika Power special dedication kwa Delila wangu, mshika power zangu. Tokea kwa Room number 3 ya Genius Kirungi Mbosso, album on all platforms now. Kwa hiyo aliandika hivi kwamba Power ni dedication kwa Delila wake, mshika power zake. Yes, Delila alimshawishi Samson aweze kunyoa nywele zake, wakati nywele ndio zilikuwa zinampa nguvu. Yes, kwa hiyo anakwambia kwamba huu ndio Delila yangu, yani huu ndio amezikamata nguvu zangu. Yani akifanya tu chochote kile mimi jamani naishiwa nguvu. Yani akifanya chochote kile, yani akinigusa tu mimi sina nguvu. Siku akija kuniumiza ndio kabisa nguvu zote zitaisha. Ngoja nikupe kipande kidogo cha wimbo alafu ndio utajua kwa nini nimesema hawa watu mapenzi yao, yani tutakaa tu chini wenyewe. Yani kuwazungumzia tena yeye. Anakuambia yani kuna kipande ambacho kwenye huu wimbo kinaimbwa power, power, naishiwa power, penzi lako mizani mizito, naishiwa power. Yani penzi lake ni Ile mizani mizito kweli kweli kiasi cha kwamba yani akilibeba hivi mpaka anaishiwa, yani nguvu zinamuishia, yani nguvu zinaishiwa kabisa. Yani Diamond Platnumz anakuambia Delila wangu mshika pawa zangu, yani Zuchu ndo kila kitu, akamwekea pale na maemoji ya makopa nini hivyo. Kwa hiyo iko ndicho ambacho kimepostiwa hapa. Yes, kupitia kwenye Instagram page ya Diamond Platnumz ameandika hivyo, na watu wengi sana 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 wameweza ku comment. By the way, wengi sana wameweza ku comment hapa. Huyo anasema look into this perceptive basically our Zuchu know his weakness and strength which is very powerful femininity energy. Congratulations Zuchu. Unaona, huyo anasema Zuchu Delila, the meaning of love, of true love. We see Zuchu, she gave sincere love to our brother-in-law Diamond. We love you. May God protect your relationship. Always be united until death do you part. May God give you a long life. Then ni kama amependezeshwa na Diamond Platnumz kuona hivi, yani anakwambia yani Delila, the meaning of love, of true love. Yani anaona kabisa kwamba hii ndio maana halisi ya penzi, yani ya mapenzi ya kweli ambayo Zuchu anampatia Diamond Platnumz mpaka kumfananisha na Delila. Anakwambia yani anaishiwa nguvu kabisa na akalitakia kheri penzi lao jamani. Haya, huwa anasema Simba ndio kashasema. Mwingine hapa aliweza kucomment akasema oh, amepewa taraka tatu, adui mkubwa wa Mbeya, wanafiki walaaniwe. Zile stories za kwamba Zuchu ameolewa sawa, lakini amepewa taraka tatu kabla ya ndoa ya Jux, ndio maana kwenye ndoa, kwenye ile sherehe ya Jux walikuwa wamekasirikiana sijui nini, ndio hivyo sasa tunazidi kuumbuka. Wewe amesema power is very dedicated. Wewe mwingine alicomment akasema will kupendwa raha, ringa dada. Anamwambia Zuchu ringa mama, unapendwa. Ehe, yani unapendwa. Au mwingine alicomment ila Zuchu ndo sehemu tunayempenda sisi bwana, ndio shemo. Yes, anamaanisha kwamba ndio shemo ambaye tunampenda. Wanasema love is beautiful. Wanasema Mondi shows real brothers love. Wanasema Zuchu, Delila, Diamond, Samson. Jamani, kuanzia leo ni Samson na Delila. Au mwingine amecomment akasema kwamba yes, waliweza kucomment hapa wakasema Zuchu, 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 wameweka makopa nini. Wanasema kwamba yes, wengine wamesifia huu wimbo wa Mbosso na vitu vingine kama hivyo, lakini kitendo cha Diamond Platnumz kumuita Zuchu kama Delila, lakini pia kuthibitisha kwamba nguvu zake, yani huyu ndio nguvu zake, yani Zuchu ndio nguvu yake, na maana Zuchu akiondoka tu kwenye maisha yake kuna namna Diamond hawezi kusurvive. Yani hata akimuona yeye ni nguvu zinamuisha. Yani kuna namna tu ndiye ambaye ndiyo nguvu zake, anaishiwa nguvu kabisa, ni kama mizani mizito hivi ni imemlemea, anaishiwa nguvu. Kwa wengi wameweza kucomment wakasema jamani, haya baba, tusubiri kunyolewa nywele kama mwenetu Samson. Yes, wengine wame na tunatamba naye Zuchu. Hekaheka zote zile ambazo alikuwa anazipitia, alikuwa anaamini kabisa kwamba ni sawa anafanya, lakini mimi ananipenda. Unajua unapokuwa kwenye mahusiano na mtu kuna namna fulani hivi unajua upande mwingine kwamba huyu kweli kabisa, ukiwa na akili unajua huyu mtu ananipenda, sema tu hivi vitu vingine nimeamka, ni tabia tu ambazo wanaume wote wanazo. Unaona, kwa nikisema nimwache kwa tabia hii, hakuna mwanaume ambaye ni mkamilifu nitakutana naye kweli kabisa awe amestiki tu na mimi. Ndio maana Zuchu akasema ngoja ning'ang'anie hapa hapa. Yes, akioa mwingine huko sawa, lakini kama ananiahidi kwamba atafanya hivi basi ngoja nikae. Jamani, huyu hapa ni Diamond Platnumz. Yes, huyu hapa ni Diamond Platnumz anakuambia special dedication kwa Delila wake mshika power zake, na akaweka ma emoji pale ya makopa nini. Achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.